5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 1, 1.
What up, what up, what up, what up is your boy Padi Wubonn ndani ya jumbani yake, and the show is Talkweli Talkweli, na niko na mzee mzima hapa ndani ya jumbani yake nani?
MC Paps mazee.
Of course, manze.
Hey, umeanza na tone nyingine, unataka kupiga na nani?
Paps, this is a new show manze, ni kitu mpya manze. For the first time manze, Padi, niko kwa show and I feel like and I own manze.
Aha. Buda, mbona nimekuzoea kama uko serious?
Hata mimi siko serious at all, at all, at all, at all, at all.
Ama sasa uko serious? Aha.
But of course, manze Joe, it's a beautiful day. It's a beautiful day and I'm loving it kabisa, kabisa, kabisa. And I'm also happy kwamba manze, I'm doing this na host na wewe.
Manze.
This is something good.
Mimi na filaje? Niko na superstar. Ako for the first time uko na msee akoagi serious na akiongea nawe ako serious.
Yeah.
People must respect the OG. I am the OG in this relationship.
Wanasema ochi manze. Manze, I'm happy na niko so much happy na niko privileged, especially nataka kuintroduce this show because this show manze is all about guys feeling good manze, ku feel poa.
Kujibamba.
Ni kujibamba manze.
Na
And we are not doing this at tu hapo hii bench. We'll be doing it kila mahali manze.
Tukizunguka by the way, kwa wale wase wa understand, kuna watu wengi wanasemaga ati oh, sijui kutravel ni expensive, sijui ku manze, let me tell you one thing. Peace of mind is the best thing you can do.
Yes, of course, of course, of course. And that's the reason why Talkweli, your show. Hapa tutakuwa tunaongea ukweli na tutakuwa tunaongea na wasee kila mahali. And we're going to be touring. Tutakuwa tunaenda hizo manyama choma zenye ziko huko nje. We are done with this podcast zenye watu wanakukalisha kalisha chini. We don't want that.
Tukae, tuongee, tuchome kiti, tumalize mattress, tuongee about vitu watu already wanajua.
Manze tuchuna. Tunachuna kiti na mahaga zetu manze. We ain't doing that.
Bro,
We're not doing that.
wacha kuongelea, unajua kuna watu wana haga hapa nje, please.
Sasa si hao ndio wachunaji vizuri kabisa kabisa kabisa. Baba yo.
Yeah.
Yeah, manze. Manze, ni chungu manze, we are starting a show manze wakati kuna World War 4 manze.
Kuna mahali watu wanaumia.
This thing is happening. This thing is happening.
People are dying. As we are speaking right now, people are dying. Wasee wanalia place, kuna funerals ka zote zinaendelea sahi. And it's not something that we are proud of saying, but we just have to because we have to update you guys on what's happening.
Manze. Manze, RIP to all those people manze wenye imewafanyikia, and of course, generally lazima to pray for peace manze kwa all these nations manze. This is them, this is them today. You never know. Hata sisi juzi juzi tulikuwa na hapa, it's just that the situation ilikuwa contained. Hapa tulikuwa na gongwa gongwa hapa na Al-Shabaab na bado tunagongwa, you know that. You know what? One thing that nimekuja kulearn out of it, yenye nimeweza kuextract out of this is I am a comedian.
Yes. Tunajua, mbona unatukumbusha? Why are you reminding us something that we already know? Tell us something that we don't know about you.
I'm just trying kukuwa mfani kidogo because I feel like it's worth celebrating. You know, do you know that this president wa Ukraine, manze, he was once a comedian?
Si ati ujipate ujichoche, hutakuwa president, but alikuwa comedian by the way. Na nimejua sasa tumegoogle mwa Kenya.
Unless self-renowned.
We ni preso tu kwa hawa yako. Kaa huko kwa Kenya na wa junior wako kwa president kwa hao.
But actually, I love what this guy has done. Anaitwa Zelensky. I like what he's done.
Ni kujipush.
Nilikuwa nasikia some news today that the guy alikuwa anastahili kukuwa anapatiwa some kaliwe kiasi, ni kaa zile za manze, kuna noma kwako manze. Amero inamwambia jo, come, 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 come manze, tukupatie ka place kenye unaweza katulia kiasi manze, toka kwa noma, ujifiche kiasi manze.
Ujifiche kiasi.
This guy alisema cheki, nadai na wazee wangu.
Si come.
I'm not coming. I'm not coming. You know what that means manze? You see comedians tunataka kuwa serious. Unaelewa? The guy, lakini it's not
Now that's a joke now. From you, that's a joke. From you, that's a joke.
it could sound kama joke, but cheki this,
Coming from you, it's a joke. Inamaanisha unajaribu kujustify, unaweza kuwa serious na huwezi kuwa serious.
it could be serious. But all in all, manze, we are talking about Talkweli. Talkweli is your show, na ni show yako podcast. Of course, pia tuko na host hapa na Her Majesty Mercy Ahmed. Super kabisa. Of course, next episode pia tutakuwa naye.
Yeah.
MC Paps, niambie manze jo. What is this that people are so much in need of when it comes to manze freedom ama happiness? Ni nini watu wanakosa? Because I want us to make a show yenye tutakuwa tunatembea na watu. You know, Talkweli, actually we are going to be walking with na watu.
Giving people different experiences.
And that's what we want kujua. And not just from sisi, also pia kutoka kwa watu. But you, Experience yako ni nini unataka? Ni nini unataka yenye za kubamba so that peace of mind?
Peace of mind. And peace of mind is for you accepting who you are and what you're doing as a person, first of all. Mimi ni Paps. I'm good in my space. I feel nice. I feel comfortable in my space. So what can I do to amplify what I'm feeling without affecting any other person outside there?
Are there places you think unaweza ukaenda manze upate hiyo peace of mind?
Bro, places kibao. Lakini lazima tudiscover pamoja. Juu pia mi sijaienda. Pia mi nakuanga tu kwa Kenya.
But this peace of mind, of course, what we sema, can you buy it?
Bro, you can never buy comfortability.
Do you,
Comfortability comes from here. Utakaa hapo, bro, utakaa hapo kwa kiti kubwa hivi. But it does not mean you're comfortable because you're able to afford that chair. Do you know that?
How is it connected with your mind, to your mind?
It is connected a lot. Peace of mind. Yeah. For example, there's someone somewhere who has 200 bob in the pocket. This person already anajua nimefanyia kazi 200 bob. Anajua mimi nina saving 50 bob, juu rent yangu ni thao mbili in a month. You get? So chwani ndakula chapo mbili na dondo. Chwani nitasave. You understand? Mseka huyo ako na peace of mind fiti sana.
Hapo hakuna avocado.
Avocado haijawekwa.
Avocado ikiingia tena inaharibu peace of mind.
Inaikuanga Friday. Hiyo inaikuanga Friday. Friday ndo kuna special meal. Lakini siku zingine unacheki. So hiyo ukiweza kumanage hiyo small ile uko nayo na ukuwe comfortable in that, it gives you peace of mind because you're not straining your mind to get 1,000. You get? But you know this 50 that I save after a couple of days itakuwa 1,000. I have peace of mind. Kuliko msee anasema ni aje mi ndaenda pale padie ke kamera zake nikuje nichukue moja nende niuze 1,000. Hiyo ni shortcut. Utaiba hiyo alafu kama ubai kiti kubwa alafu ukaa kila time unachungulia kaa padia na kamkuku. That's not peace of mind.
Na hii peace of mind, is this something that needs to be expected? Ni kitu unaweza kuplania ama ni kitu tu inastahili kuwa ina flow, ama I don't know, would you invest to get peace of mind?
Yeah, you can invest to get peace of mind. You can invest to get it, but you cannot huwezi pangia. Huwezi pangia kwenda toilet, bro.
Lakini
Sahi kuna msee akijaribu kupatia character development anaitwa poop. Sahi kusikia kwenda toilet sahi na vile umekula sembe big za lunch. Bro, hii show tunakata hapa sahi kwanza 15 minutes.
Na utaiact vile anataka.
Bro, ikwagi acting. All the facial expressions are real. Yes.
You're talking about my story. Reason why I'm asking this ni kwa sababu Talkweli is we want to make this. I really want to make it arena yenye watu wanaweza kukuja na pia wajibambe. I'm sure that is what the same thing yenye unataka. And kuna happy yenye kuna happy yenye mimi najibamba nayo na nasikia ni kama najibamba nayo, lakini sijui kama msee mwingine ka happy yangu ni yake.
Mbogi.
Unaweza pata happy yako ni yako, happy yangu sio yako, unaelewa? Ama happy yako sio yangu, una understand? And one thing I know, mimi kama msanii nimeona wasee wana battle stress, wengine wana battle fatigue. And what we are seeing imejaa kwa mtandao is people still putting some serious things and nonsense bado kwa mtandao, yet tuko kwa time yenye politics imechocha, a lot of religion stuff hazina ile fun, and you're like, why is it that people are still working and preaching a lot of seriousness, yet binadamu wa saizi kuna venye amechoka? I don't know, is it only me ama you're seeing it out there? I don't know.
I think what we do outside here can make a lot of impact when it comes to human transformation. Number one, Talkweli is not just a talk show. Talkweli is not about just talking. Talkweli is about connecting with people outside there who have a voice that other people can listen to. There's something that wants to tap every single person who thinks they're not able to be able to speak out, to be able to know that they can, to be able to know that they can save, and to be able to go somewhere that's different with a movement and try out different things. Not because you have a lot, but because you have enough.
Movement it is. Actually, the word movement. We want to create rende. Tunataka kutengeneza mbogi fulani yenye yani tunaweza tukatembea nao kila mahali, We want to explore this country, we want to explore this world, and tunataka kujibamba.
Mbogi.
We want to have some fun. And do you think tunastahili ku marginalize, like ikuwe tu ni wanaume ama ikuwe ni madem?
Bro, unaharibu. Unaharibu. Mimi siwezi enda na wewe trip peke yako. Ndakuambia na nini tu trip huko kwa hoteli wanaume wawili, hata kama tulikuwa na chakula tumeweka gunia tatu.
You're getting it wrong. We're not going watu wawili. I'm not traveling with Paps. I need you guys to get it clear. Si travel na Paps at watu wawili.
Unajaribu kule. No, ningeshangaa huyu jamaa, hii show ingeishia hapa. Juu sasa mimi sielewi mbona unajaribu kule.
I'm not going anywhere. Katu tuko tu watu wawili. We are going for fun. And for your information, guys, I would so much ask you guys, kama kuna mahali penye mna feel tunaweza tukaenda, tuende tukajibambe, whether ni coast, whether sijui ni Kilifi, whether ni Turkana ama it's Siaya, and you know there's a place yenye and we actually want touring companies bana. The touring companies, we really want you guys to come on board. Show us. Actually, I think we're supposed to start looking for places. This is our first week, and I think at the next weekend or the weekend after next, we can travel. And tunataka mbogi. For the first time, I want you guys to travel na Padi. I want you guys to have some interaction na Paps, and I would so much want also pia mimi nijibambe na watu wangu. That's the main reason why we're having this.
Unapata.
Now, of course, pia tukiwa huko pia tutakuwa tunajibamba na our gang.
Gang gang.
Tukiongea lazima
Kuna vitu mingi, kutakuwa na games, kutakuwa na activities, kutakuwa na the interactions. You understand? Because traveling is not only because of kupanda gari na kwenda na kupiga picha na kwenda mtaa. You need to have an experience. You need to have something that you can remember. So apart from you just sitting down with Padi, you'll get to ask Padi one on one, we ni aje ile sembe ukula manze umaliza solo. You understand? You can able to have one on one moments. Unapata isikuwe ati nilipatana na Padi hapo hiyo place tukachukua picha moja nikaenda z nilikaa chini na Padi, nilichuna sembe ile Padi alikuwa nayo kwa plate na pia mimi nikaikula.
makosa.
Nyama yake inaga chumvi, umse apendi mafuta. You get to have that experience. Play with Padi, msukume kidogo, unapata. Lakini ni mzito, bro.
Na pia wazee Paps, what I want sana sana watu wangu wajue ni I would want pia, I would so much want to invite also touring companies. I would so much want tuweze kukaa na wase ama tuweze kukuwa na watu wenye tayari you've already done this. So kama you're a touring company and you have some gigs ama some place and you know, let us start now one day.
Tuone ni wapi tutaenda.
Tuende mahali and then we just come back and do something. We go do something and then we come and talk about it.
Na kama unapenda Padi na kama wewe ni fan also wa Paps, unasema ni aje kama
And this is real. This is real. I think this is going to be one of the best experience zenye Kenyans watakuwa nao. And lazima tujaze mabasi, si ndio?
we have to go as a crew.
Okay.
It's a high time. It will be like a small peace concert, a small peace traveling concert, whereby we are not talking about anything else. We're not talking about politics. We're talking about us and how good we feel and how we can release our stress. We leave everything behind, just us and the world and games and playing and all that. Because this is like a peace concert. I know people wanaanza kufikiria, oh, watu kutakuwa na Let's talk about now.
Paps, Paps unaweza kuongeza kama mwanaume. Us. Nini? Are you sure?
Unajua umeshiba utapupu.
Haina shida, but nakuuliza, are you sure? Are you sure mademu wanasalikwa kwa hii trip?
Bro.
Especially no, all I'm saying, no, si mademu hivyo, but nasema, are you sure?
Ngoja.
Are you sure mtu anastahili kuja na kama couples wanastahili kuja?
Mimi
That's the thing.
you can come as couples because ukituachia demu yako huwezi jua nani ako single, na unaweza better half wa couple wako anaweza kwa hii side ingine na kwa mfan kukushinda, unapata, na akikaa muko anaanza ku think twice because tutakuwa tumemget the right man in her life after wasting 12 years with you.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you for describing me.
Yes.
So that was one of the best description umenipatia. Why do you think people really need this?
I think it's very, very therapeutic when you have your own moment, your own time, and your own experience. Because most of the time, we as human beings have a tendency of not having memorable moments. Understand? Umechoka, ukaitwa tu, "We, kuja, Padi, kuja."
Tukunywe. Ajana tulikunywa. Is it memorable? What can you hold apart from that chupa kuweka kwa mdomo na uliitwa na mbo? What can you remember? But if it's something that you've planned for, it's something that you're mentally prepared, it's something that you have said, okay, this is what I'm going to use. I'm going to be with this person. If I'm going to put my camera aside so that I can put these moments aside, it is worth every single penny. It is worth every single minute of your time. And you can be able to narrate from the time you came from Nairobi back up vile ulifika and everything that happened, and when you come back. That's what we call memories. But kutoka tu hapa ni bali tuende hivi. We're not, we're hanging out. There's a difference between hanging out and making memory.
Ukiongelea pia memories, by the tutakuwa tuna document everything. We'll be having cameras following us. Na tutakuwa tuna it's all about fun. Now, fun with no limitations. Actually, me, that's what I want to say. We will only display what is good for them, but we will do what is good for us. Sawa sawa.
You might get your soulmate here. You might get your enemy here, but we're not allowing enemies to come here. You might get your best friend here. You never know. You understand? You might get your best crush here. Ulikuwa unamchekigi Instagram na huwezi mfikia. Umget ndo wako hapa na Mbogi Genje amekaa.
That is
Before Padi apate hiyo chance, wewe si ukaa mjishindie. Umwambie huyu msee atamalizaga chakula kwa keja. Huku hivi tunaweza save hiyo unga tukule siku mbili. Padi anaikulaga na lunch kilo 2 ya unga na mayai moja.
Analambanga. Analambanga. I want to eat with people, manze. I want to. Manze, sio kwa me, I've had watu wananiuliza maswali mingi.
Now,
Oh, nataka kujua ni ukweli unakulanga hivyo. Kwanza kuna swali moja watu wananiulizanga sana.
bro,
Ati Padi, me hook me up with your peddler. Okay. Come know him. Nimedeclare.
anaitwa Maze.
Nitaonyesha influence yangu ni gani.
Anaitwa Maze.
My main influence and my supplier pia nitaonyesha for the first time. But I really want, for real, Paps, me, I want, and that's the reason why we are doing this. And I'm so happy and grateful kwamba I'm doing this with an amazing person pia. Manze, this has to happen because there's a lot of stories.
Yeah.
Hata najaribu kukazia. Kuna vitu mob nataka kusema manze.
Unacheza sema zote.
Yes, manze zinaniwasha. Zinaniwasha lakini na feel tu so zile za I want to speak, manze, nataka kuongea. I want to have fun.
Yeah.
Kuna places ushaikula stress mpaka unasikia uende tu mahali on top of the hill and just shout na upige kelele, you just shout it off you, shake it off you kabisa, si ndio?
Yes. We need people like you because we are tuko wengi. Sio tuka shout. Na hii si idea, but this is not an idea. This is something that we are starting as soon as we do not care if people join us or not. Tutapatana mbele. You'll jump on this bus when it is going.
So next time manze, me all naweza nikaomba tu watu, make sure you follow us, make sure ume subscribe so that you can see also pia fans zetu and also our disappointment, because there's a lot that we will be going through, manze.
True.
I want to share my pain. I want to share my yes, pain yangu.
Wacha, wacha. Wachana story ni nini unaharibu?
Bro, at some point utaumwa na nyoka.
Tuko ngoja, tu show imekuwa fiti alafu msi ashaanza mambo ya pain. Hata tujaanza kufa ni nini unaona nini?
Utaumwa na nyoka. Utaumwa na nyoka.
Huyu jamaa ni nini?
And I will film it and I'm going to display it.
Huyu jamaa anaharibu show.
Unasikia? Ataumwa na nyoka and I'll film it and I'll make sure I document it and nitaionyesha. Your pains are good. Your pains are my gains.
Hiyo ni joke. Hiyo ni joke.
And I'll make sure kwamba I leverage from it.
Hiyo ni joke. Hiyo ni joke. Huyu jamaa analeta jokes while serious.
Mi niko serious manze jo.
Eh?
Anything to do with the snake ni kitu serious.
So ukicheki video as we're going on, as we're talking with Padi, make sure you hapo kwa comment segment, hebu tuambie kama unataka kushare na sisi, tukuambie in a way in which you can be able to join us. Unaweza to DM, unaweza talk to us kwa social media platforms. Na pia kuna namba I think tutawapatia at the end of the show, ile namba mnaweza kuja muongee na sisi na mko mbogi.
Hata si I think by now that number ndio ina run hapa. So make sure tuanze kuinteract kabisa.
Please, mwenye anapitisha hiyo namba acha itembee. Itembee ikiran, watu wata miss some numbers.
Nitaweka kichwa ya Paps ikigonga gonga hivi.
Please. Yeah, please. Tafadhali hiyo namba itembee pole pole so that everyone is able to type it out. And we are not limiting age. Tafadhali. Bora tu usikuwe mtoto. But we need mbogi. Yeah. 18 and above.
18 and above, of course, lazima.
At least you can come and take care of yourself. You understand? Because We will not be able to follow you around to make sure that you umeenda kwa choo umekawia 3 hours.
Yes.
You're a grown up. We want you to have as much fun as you can. We want you to have as much privacy as you can so that we do not monitor you because you do not have an identification card.
That's the thing, manze. Hakuna kitu mbaya kama mtu akuja anza kulilia lilia ovyo ovyo.
Oh, diaper yangu sikubeba ya pili.
He used me.
Oh.
You know that cry. Sijui ni kwa nini hizi ma Infinix zinawekwa ringtones za iPhones hizi.
Eh? Eh?
You know that. Sijui kwa nini nimetumia hiyo tone nikiisema. But generally tumesema one thing, we are traveling and we want to travel na wewe. I want to travel na wewe. I want to have fun with you and I want to document that. A lot of people wamekuwa wakinifollow follow, mtu ananiambia, "Joe, I want to be a part of what you're doing. I'm going to be writing my parodies. I'm going to be
Lazima tutengeneze skit huko.
yes, nitakuwa natengeneza maskits na kila kitu, but I want to have fun with my people."
Nani?
And this is all about Mbogi Ijaze Bu.
Eh.
Na lazima ijaze bu.
Mbogi ijaze bu. Nataka msikie Mbogi ijaze bu. And na hapa pia huwezi jua ni opportunity gani unapata.
Lazima.
Kuna msee ni actor hajaipata opportunity. Unaweza jipata kwa nini parody moja na nani na Padi.
Yes, of course. Yes, of course. Yes, of course.
Lakini si party ya kushika ugali juu mtakosana.
Talkweli.
There's something that was going on about Jaden Smith being dead.
Yes, I saw it. Actually nilikujia. Funny enough, hata si ati nilikuwa napitia pitia mtandao. Nilikujia kama notification and this funny funny news zenye unapata tu, funny funny literature zenye unaweza kusoma, you're like, sasa hizo naye sisomangi hizo mavitu asubuhi. You understand? Yes. So
Because there's this guy who just woke up. I think he was high, and then he said, "Okay, I need followers and I need people who can be able to like and comment on this photo and interact with me. So I'm going to sell a product lying nini, because of one." Actually, this is one of the most influential people we have in the teenage industry. And I felt bad when, imagine fan wa Jaden Smith anaamka ngware, anapata picha yake inatembea, inatroliwa, ni aje mse alikufa, car crash, unaonyeshwa mpaka vile hiyo gari imecrashiwa. You don't know what's going on. You understand? People, kuna wasee, unaweza patia mtu heart attack. Kuna mtu ni familia yake atapona kitu kama hiyo apate heart attack, and you, for you, you're joking.
Bro, me, I had to like peruse through some manini zingine kadhaa, and it was funny. It was funny because I had to go through, ilibidi ningie TikTok nijaribu kuangalia because I know it's one of the places zenye pia vitu zinatrendishwa trendishwa.
TikTok is one of the most powerful avenues of marketing right now.
Yes, I expected it to trend there. Because unajua zile ma oh, sorry, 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 sorry to the family na mapole na vitu kama hizo. I had to go through pia YouTube, lazima nilijua lazima kuna watu wawili watatu. Then nikaingia kwa site zingine zenye pia ziko na some immediate news, Twitter na vitu kama hizo, and it was a total lie.
And influence kidogo. Yeah.
Then I asked myself this question. First of all, Paps, ushaiuliwa? Ushaiuliwa ukijua uko alive?
Like mbona oh, sawa.
Like this stories huko nje,
It came as a joke from you. Unajua, from you anything can come as a joke. So vile unasema ushauliwa, I'm like, how am I going to respond to that?
like there's a joke huko nje unasikia ati
Paps is dead.
Paps is dead.
Bro, sijawahi. I don't know how it will be. Naweza toka nje mbio watu wanione. Niko. Ni
Mi nishaiuliwa.
Ah.
Oh, yeah.
Usikufe kama uko hapo, usiuliwe na ukufe. Toka nje, ongea na watu, eka status, sema uko alive, enda Facebook, sema uko alive, enda Twitter, sema uko alive. That's what Jaden Smith used to save his life. He went to Twitter and said, "Please stop killing me and I am busy eating my breakfast."
Funny. Mi niliambiwa, nilipatiwa motivation fulani na somebody that very day mwenye nilikuja kurealize that ni pastor aliniambia umeongezwa maisha. When somebody thinks you're dead, when somebody dreams hata umekufa ama, that is like Na kuone next time. It means umeongezwa maisha, umeongezwa maisha.
Hata kama ni kuongezwa maisha, usidream nimekufa, bro. Sijaendesha Lamborghini.
But I'll tell you one thing. There are a lot of people. I'd rather people talk about me dead than live the dead life. Perhaps I'll say that. I'd rather watu waniongelee kwamba nimekufa.
Rewind and come back again, Celia.
I would rather people talk about me kusema kwamba nimekufa than live a dead life. Sijui kama unanielewa. What I'm trying to talk about ni a lot of people who have lived one year 50 times. Dead, dead, dead. Sijui kama unanielewa.
Naelewa. Alafu I get what you're saying, because this aspect of people not knowing what they want changias for you to live like that for the rest of your life. You understand? Because this is Paps. Niamke leo, najua I'm living a routine life every day because I was told I have to be focused so that my future is bright. So I wake up every day at 6, I go to work. Sa lunch na kuaga na mkate nimepaka Blue Band na kunywa na juice. Alafu na sijui nimeenda wapi na sijui nimeenda wapi. That's my life every single day, and I save and I save and I save and I save, and then 10 years later I'm 40.
The same.
20 years later I'm 50. Alafu unajua ni pesa ngapi umesave? Pesa ile ukikuwa na familia unalipa yote school fees. So you have never had a life in your life, and you're making your kids and your family not have a life because you're always frowning because you think life is unfair. And then you're making everyone live the one day of the rest of your life the way you, because now you're a dictator and you want people to live like that. You wake up, you brush your teeth. Saa zingine amka bro na upike tu ugali 6 na ukule. Just break the rules for once. You understand? Go there and break the rules. Sometimes you don't have to punish your kid because they've made a mistake. Leave them alone.
Mtu akiamka apike ugali amebreak for once.
Kwako unajua it makes sense, but nasema kwako unajua it makes sense, but if you're out there, this is the advice I'm going to tell you if you're out there, because this is real, this is Talkweli.
That's my routine.
Yani ni ukweli wa kuongea.
We're speaking it the way it is.
So the way it is, this is how it is. Do not second guess what your heart is telling you to do. You feel you want Paddy to be in your life. You mean you want Paddy to be your boyfriend. DM him a million times. One day he'll respond back and he's going to be your boyfriend. You understand?
Paps ako na mbaya mbaya.
You feel like you want Paps, Paps is taken. But
Paddy's so taken. Paddy's so taken. But
tuko free. Tukuja utembee na sisi, hatuko taken. Tuko taken kwa nyumba. Wewe unajua Paddy, tunataka kuenda na mbogi.
unajua sungeacha nimalize taken na nini? Yeah. This is the reason why manze tunaishi maisha ingine ya stress sana, because we don't understand ourselves and we understand people kutushinda. Unaona vile sana ananijua kunishinda. Paps, back kwa subject yetu. Like you're talking about hii maneno ya men, and me sana sana I'm so seriously stressing this to men. You see, a lady akiwa na stress ama akiwa fatigued, she will actually speak her mind. And a lady can cleanse herself through throat yake na ulimi yake na lips zake hapa kidogo na mguu kidogo, atembee afike kwa salon na arudi na amejicleanse. But you see, men really want, we need a lot. We need all our senses zikuwe, not massaged, but zikuwe zirelaxishwe.
Lakini msee ameona TV mingi.
Macho.
Nini massage, nini, ongea tu ile lugha umezoea.
No, I'm not, no. It is
Ongea hata nini?
ona. Sasa massage nataka nitoe aje na Kiluhya?
Jamani nini?
Kukandwa. Kukandulirwa. All I'm trying to say is this. Men, karibu, you need, and that's the reason why we are doing this, by the way. We need to see a different place. A lady will go to the same salon, not a cleanse. A man, you need to see something different. You need to taste something different. You need to be in a different environment. Unaelewa? Usikie kitu tofauti. And that's the reason why we are doing this. I think this is call out pia kwa wanaume sana sana. We need this.
Oh, men are visual.
We are visual and we are also physical. Atapiga kelele, utashtukia tu solution yako inatoka from the physical side, unaelewa?
Kama mlifikiria wanawake peke yake ndio wanajua kupiga nduru, kuja kwa Didi utaona wanaume huko wanapiga, lakini
Lakini nduru za happy na za kuaminika.
za kuaminika. Lakini kwa wale wanapiga nduru hazi make sense, tuko na leso, tutatembea na leso, 3 pairs of lesos. Kwa wale wanaleta umama karibu na sisi, wale ku spread bad rumors, tutakuwa tunawavalisha leso juu chini.
Na pia tuko na majina za madem tunaweza kupatia pia.
Kama Karo,
But expect fun, manze.
Nyandiko.
Expect fun. Me, I know fun itakuwa kabisa, and of course pia tutakuwa tuna lias last. We'll be working na wale watu wenye tunajua vizuri wanaweza katembea na sisi, si ndio?
Okay.
I'm starting to sound like Azimio.
Talkweli.
This is Padi, without money, without anything, but has a family, and he's very happy with his family. And this I may offer another life of Padi being single with a lot of money, more than enough to spend on charity and people and useless things.
Paps,
You understand? Which one would you choose? Which life do you choose, Padi?
hii ni show ya kwanza na ushaanza kuniumiza kichwa. I don't know tukifika episode 7 sijui itakuwaje. This is the thing. It's like you're telling me I have a family and you're giving me $700 million. Si ndio? Ni kama yes, dollars, no problem.
Ni vizuri umesema dollars. I love the dollar part.
Okay, maybe dollars. Alafu niambia, the only way you're going to get this money is if your family is minus.
Yes.
If you, I'm staying na familia yangu. That's the thing.
Kuna mtu hapo nje anasema Padi, Padi uko na jokes.
Ai, niko na jokes, lakini huyo pia ako serious sana. Huyo pia ako serious sana. Wacha tupatane mahali.
Because
You've seen situations zenye watu people go for very tiny things, manze, without understanding values za life, bana.
but unajua money is not a tiny thing.
Sinakwambia ni tiny, ni tiny.
Money is tiny.
But unajua one thing, family, money, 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 who
Unajua money comes with half your dreams.
your dreams, not mine.
Half.
Your dreams.
Nimesema half your dreams.
Your, not mine.
Bro.
You know money, where, how do you define money? Wewe una define pesa aje?
See, pesa is something that is a currency.
Unaona?
Money is currency that's supposed to make my life comfortable.
Unaona ushaanza kulema.
I'm not, it's supposed to make my life comfortable. By making my life comfortable, I mean I can be able to pay for stuff. I can be able to make my family comfortable. I can be able to make my bank account full, and I can be able to go on vacations.
Before money. Before money, were people happy?
This the same people who are happy na wakakaa hapo na wakajaribu kutoa slavery are the same people who made money, changed world.
Let me tell you what money is. Money is that thing that comes as a result of what you've done. It comes as a result. Money is not foundation ya kitu yoyote. Money sio foundation ya kitu yoyote. Money comes as a result of kitu yenye umefanya, unaelewa? So foundation ya
What happens to the people who have money na hawajafanya kitu?
hawajafanya,
Kuna mtu ameshinda nini?
wamefanya kitu. Let me tell you, Paps, kuna pesa unaweza tengeneza mpaka hata before mtoto wako azaliwe na mjukuu wako azaliwe through mtoto mwenye hajazaliwa.
Hawajafanya kitu.
Unajua vizuri hii pesa nayo italea mpaka vitunguu na vitunguu na vilembe kwa wazo wangu. Unaelewa?
Si vitunguu, ni vitukuu kwa wale wako hapo nje.
Ndio hiyo. Ni vitukuu.
Tafadhali, huyu jamaa si wa confuse.
Ni vitukuu na ni vitu ndogo ndogo hata bado hazijalali.
Ameanza kusikia njaa.
Kwa nini zinaitwa vitukuu? There's some money yenye unaweza kutengeneza, unajua vizuri. So it comes as a result of what you've done. What you've done. So sometimes there are things,
Not they have not done anything.
yes, they haven't done anything. That's the reason why they don't have the money. So foundation yangu ni I create my happiness from what I'm doing. If, let me tell you,
Tell me.
wacha nikuwe wise kidogo, hata kama siko Bethlehem. You sasa umepoteza mpaka wisdom yangu. You don't need money to be happy.
Why? Why do you say that?
Because people get it wrong. You need happiness and then money needs to follow.
What do you mean?
Ukikuwa mwerevu kwa hii dunia, do what you like could do and then make sure that you get somebody who can pay you doing what you like doing.
Hebu sema hiyo tongue twister tena.
Do what you like doing. Okay? Ama what you love doing. And then get somebody who can pay you to do that same same thing.
So you want to say the people who are comfortable in life right now are the people who are doing what they love to earn a living through what they love.
Most of them. And you have to also live a true life.
Yeah, yes, because this is something that you're doing that you wake up want, you've been dreaming on wanting to do this thing.
Live maisha yako real.
So you're doing it for the rest of your life. You love doing it and you do it with the whole of your heart because you love doing it. It gives you more money. So you do more of it and get more money.
And perhaps the beauty of it ni hata you don't even notice when you're failing. You don't notice wakati una fail. Ushaitoka, ushaiona mtu jamaa mwenye anataka tu kutoka mbio na anapenda anapenda anapenda, akianguka tap chini, yani atafika huko hata wacha nguo, atafanya tu nguo hivi na hata haja notice kwamba hii nini aligonga chini.
Anaamka. Naende.
You understand? It's so unfair kwamba kuna watu wenye wanatoka hapa wanaenda ofisi, wanakaa 7 hours, wanarudi na jam. They're not doing what they like doing. Alafu akishamafika hivyo, akishafanya hizo vitu zote, anarudi kwa nyumba, ndiye anachukua gita yake sasa, ndiye anaanza kuchapa na strum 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 strum, akiimba akiimba anaimba, and he knows this is the thing anapenda kufanya. Yet there is somebody somewhere making millions na that guitar peke yake. You understand? Somebody making a lot. It's because you're not dwelling on that thing yenye unapenda, and it's a big problem kwetu sisi watu wengi. Saizi unasikia hata saizi tunaongelea about, yes, not as okay, people, okay, kuna
People are just scared. People are cowards. For every, let me tell you one thing. For you to be able to be successful in life, you need to know that you have to fail. You have to fail.
and repeat.
Repeatedly. You understand? You have to fail. And the only way you can be able to be successful is for you to take a risk. Risk not being in a job that you don't want, so that you're able to invest in what you love and see where it's going to go. Usiishi alafu siku moja useme, "I wish," say you're 60 years old, "I wish I could have. Unajua mi naonanga Padi, me I was funnier than Padi. Try and do it now. Stop telling your kids how you could have been funny than Padi.
And besides, Padi is not funny. Mi husema Padi is not funny.
We kwenda at hii show hata tuongee juu yako, we achana na sisi.
But mimi, I'm just like, bro, I'm just living my life. Kuna watu wanacheka.
Huyu jamaa asija
Kuna watu wanacheka nikiishi maisha yangu. I sometimes don't even notice.
oh, wanacheka nini?
I swear.
Wanacheka?
I swear. Kuna siku fulani mazee
Wanacheka nini?
nimeshuka gari Nakuru. Nimevaa face mask. Alafu nimevalia miwani. Okay, zilikuwa kinda clear na niko na cape yangu.
Hazikuwa clear, zilikuwa kinda. That's nice.
Zilikuwa kinda translucent ama nini? Okay.
Hizi vitu tuliacha shule, jikaze.
Greenish, greenish, greenish.
Ongea tu Kiluhya.
So this lady anagongana na mimi pap, alafu akitana napata ni Padi. Ameanza tu kucheka. Actually aligongana na mimi, mask ikatoka, so nilikuwa nang'ang'ana kurudisha. You understand? Na nilikuwa karibu na bank, so I thought maybe this maaskari wananiangalia, and I'm like, no, please, afadhali nikuwe arrested Nairobi lakini sio Nakuru. I don't know this place, I don't know people, and I'm sure people don't know me. This lady alianza kucheka mpaka anacheka yake yote. Anacheka. I remember she was actually, nikaa alikuwa anamumunya mabuyu.
Anaona
I could clearly see mpaka tongue yake ya red hapo. Alikuwa anacheka yake yote. You understand?
Padi ndio huyu.
I'm just me. I'm just me.
You've not done anything.
I'm just me.
You've not done anything.
I've done nothing. I'm just living my life. Matter of fact, hata sijavalia nguo hata kidogo, hata moja ya nini. And she was just laughing, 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 laughing.
You know, people. That's why people say, your life, the reflection of your life is how you live it. So I think akikuona anaona tu Padi. You can be in a suit, but yeye anaona tu Padi. Anaona wewe, anakuona wewe na sufuria na ugali na mayai ama na garbage mingi.
Ah, that's the thing. Umesema garbage ama cabbage?
Yoyote. Hata garbage ni sawa tunakula. Yeah. And for everyone who's joining up, let us give you a brief of what Talkweli is all about. Talkweli is all about us trying to make people feel at home.
It's all about trying to make people go outside there and relax. And that's by touring, to going to different places, me and Padi, and for you guys to join us. You can join us. We go have fun. We do games. We swim together. We play team building games. We do a lot of things together. And we're also able to have this conversation as you being the audience, and for you to join us and tell us what you think is better when we're having this conversation as Talkweli.
And of course, hatufanye tu place moja, tunaifanya kila pembe ya hii country. Tutakuwa tunaenda Kilifi, Malawi, tunakuwa tunaenda mpaka
Sasa unaniambia badala uambie watu. Wewe unakuwa usiwaambie wale.
Huyu bado hajui. I have the calendar. Tutakuwa tunaenda mpaka Rwanda. Yep. What up, what up, my people? It's your boy Padi Wubonn ndani ya jumbani yake. Tutakuwa tunaenda mpaka Misri, tunaenda kwa kina Mo Salah.
Na nasikia kuna rumors za Dubai.
And Dubai yote iko. All that. But this time round tunataka kuanza kwanza na place moja. And there is enough. We want you to go and walk and visit this country and the entire world na sisi. Na tunataka pia wewe uweze kuchangia. So make sure umecomment hapa chini where you guys want us to go. Mnataka direction yetu ianzie wapi? We just want one a day. Tutoke hapa Ngware na turudi majioni, si ndio? We just want one place. Kama ni ngoma iwekwe kwa ndai, kama ni place tunaenda, kama ni boozing, nyama choma, mkitaka tuende tukachinjie huko. If you guys want us to go grill something huko, just ni decision yako. So do this. Comment hapo chini na pia utukomentie pia places, ndio tuweze kunarrow down. By the time inafika next weekend tunastahili kuwa tushajua na tukuwe na affordable charges zenye mwananchi wa kawaida pia anaweza kukua. That's one thing tunastahili kujua. It's supposed to be very affordable, si ndio?
And in fact, let's start with 35. Let's start with 50. This Saturday.
50 itakuwa will be on Saturday.
Itakuwa on a Saturday. Yeah.
50 itakuwa Saturday.
Itakuwa Saturday. Tuende tu nje, tuende mahali tu hapa karibu, Mbogi.
Mbogi, mnaonaje? Bui jae.
Bui jai. Hatuendi Kitale, yani ni mahali karibu.
Bui jae.
Usitupeleke Kitale ama Busia.
Na by the way, hata kama ni Kitale, kama watu wanataka na itawapatia hipi na italeta itawachangamsha. Let's do it, manze. Let's do it. Let's do it. I think it's possible. I think it's possible.
Kwenda Kitale siku moja na turudi.
Ai, Kitale bwana, Kitale ni the place bwana. Pale tunaenda tutaendesha mpaka Mvara.
Kwa Kisiaki.
Tutapiga kisiagi kama hujai kufanya kusipanga kisiagi. Unajua unga yenye napaki after kusipangi na kuanga unga mzuri sana.
Tamu sana. Ni top layer ya unga.
Unaspank kisiagi ilikuwa inalia rrrr, unazinga panga. Unajua spank inakuanga na Spank inakuanga inageuza tonation.
Unawash, una upuzi mingi sana. We. And na hii si area ya hatuongei juu ya wasee wa mtaani peke yake. We're trying to mix people, we want people to interact. And tumesema it's something sort of a peace travel. Together we want to make, nataka msee wa Karen asikie view ya msee wa D. Nataka msee wa D asikie view ya msee wa Mathare. Nataka msee wa Mathare asikie view ya msee wa Upper Hill. All of us interact. Pata hata demu mwingine wa nje utoke huko kwenyu. Wewe unafikiria huko Lavindo kuna wademu wa supu. Wewe ushaitembea Kariobangi South? Wewe ushaitembea nini? Wewe, lakini watu wako Mbogi wanafaa kujua.
Unagombeza mbogi.
Mimi naongea, unajua watu waelewi nini wana miss.
Ni experience noma sana.
Unapata? Juu saa hii na hii generation yetu si kama kitambo. Unajua kitambo tulikuwa creative, tulikuwa tunatoka huko nje. Saa hii watu unaambia hata mtu atoke nje. Yes. Kuwa creative, what do you have in your mind? Toka nje, explore. Sisi tulikuwa tunaenda nje hata unatengeneza gari ya waya na unaendesha na inawaka na watu wako like, umetengenezaje hiyo gari? There's what the experience we want people to feel. We want them to feel it in their mlienda na nini? Ushai feel unataka kuwa Concorde hata kama ni mdem, panda tu gonga gonga gari hivi tukwenda. Feel that sensation and unajua? Na useme kuna gari ilikuwa imepandwa na Padi na mimi ndo nilikuwa Concorde. Na tukaenda Naivasha.
Nani ama useme nilimlipia fare, unaelewa? Za bure lazima zikuwe.
Wewe unaweza tembea mguu, mimi siwezi kulipia fare hata niko na pesa ngapi bro, itakuwa ngumu.
Watu wa kutembea na mguu wanajulikana bwana. Unajua hizi mguu ya kutembea.
So we need that creativity, we need that zeal, we need that feel, and we need you guys to be able to connect and talk with us. So every single time tunaishia tutakuwa tunawapatia topic hata before tuende. Unapata? Tukiwa kwa tukienda tuna discuss hiyo topic, tunapashana, unapasha Padi, unapasha Paps, unapasha every single person kwa hapa, mna interact, una get. Tunacheza, tunaimba. Unakumbuka mkienda kama trip mkiwa nini, mkiwa watoi machu.
Raima hapo.
Gari ya moshi Inaenda sana na mzigo wake. Sijasema muimbe hivyo, lakini naona kupatia ideas.
Buda, unajua sisi tour zetu zilikuwa tour zenu ilikuwa mnatoka Nairobi mnakuja kutuona sisi ushago. Tukiruka kutoka huko juu tukiangukia falls, ndio sisi. Wale ulikuwa unaonanga kimbia kama makalio imeparara, ndio sisi. Unaruka.
Bro, kama ujipakage mafuta kwa haga, usijaribu
Unaruka futi 100 kutoka juu mpaka chini. Ndio sisi. Sasa sisi ndio mlikuwa mnatolewa Nairobi kuja kutuona sisi. So sisi hiyo gari ya moshi hata tulikuwa tunaiona tu kwa magazeti.
For me is the experience for me. Unajua Padi anajiongelea vile alikuwa ameparara haga, alafu anajaribu kusema ni watu wengine.
Wacha nikwambie Paps, hapa unajifanya. Mzungu alifanya kitu mzuri sana, akaleta kitu inaitwa nguo. Kama ingekuwa ati hatuvalii nguo za hizi, hadi sasa tuko kwa hii show tu, yani tumekaa tu kengele inajipiga vile nataka tu, ndongo. Ati alafu
Kengele yako analia nguongwanga.
tumekaa kwa floor hata hakuna kiti. Mzungu hakuleta kiti. Hata tunamaliza show tunafanya fanya haga.
Nani alikuambia mzungu ndo alileta kila kitu hapa?
Mimi nimesema kiti.
Do you know?
Mimi nimesema nguo.
Wacha nikwambie.
Nimesema nguo.
Tulikuwa na nguo zetu. Tofauti tu ni nguo zetu hazikuwa advanced enough at that time because hatukuwa na resources. What do you people keep on saying that wazungu walileta vitu hapa? Tulikuwa na ngozi. Tulikuwa tunafunika makalio yetu na mbele.
Umeona movie ya Gods Must Be Crazy?
Yes.
Umeona wanaume wakivaa G-string?
Yeah.
Umeona mujaona?
And that was us. That was our attire.
Suspender ya katikati inaitwa dissector. Ikitolewa inatoka na kasukari nguru.
Lakini Padilo uko na ujinga mingi sana.
Na kabla mzungu afike huko na ile chupa ya Coca-Cola ile, uliona amkonge kichwa.
Atutwange tu. The God must be crazy.
Ah, tulikuwa unaona tu.
Na hiyo kitu ili
Kusukuma kwa kusukuma.
And what is that? If anyone understands that tribe, that language, what's the name of the language?
Shaka Zulu, Sukulu.
And why do white people assume that all of us used to speak the same way?
Amaxhosa. Actually,
Ni kama all Africans speak like that. Is it true?
Hollywood thinks Africa is Nigeria. They want to think that everyone talks like that.
Are you sure?
Oh.
Huh?
That heavy accent. Tuko na hii, tuko mpaka na lugha ya we have our own accent. Our own English. A Kenyan. Una understand?
Our English is perfect, bro.
It is perfect, but you know we have our own sub-tongues.
In between the tongues, so it
Kuna ndimi za Kikenya, you understand?
Ndimi. What Kiswahili?
Ndimi Kiswahili.
Ndimi. Usifanye nijume ulimi. Ati ndi?
Tunaongelea ndimi.
Ha.
Wingi wa ulimi.
Jamaa akijua tu vocabulary moja ya Kiswahili, amerepeat mara nne.
Itaandikwa kwa chalkboard. Na ifundishwe na ikuwe funzo.
Make sure you comment on our comment segment. Make sure you give us ideas on where to go. But tulikuwa tunasema place karibu Naivasha, Nakuru, somewhere near, somewhere that we can go for one day and come back and have a team building. Somewhere we can go, we can before uvibe vibe kadem, before ufike mali unaenda, mshachukua namba yake, mmecheza magame, mmemingle, mmeenda teams, you get.
Tusianze na ndege sahi. Tusianze na meli sahi. Tusianze na gari ya moshi, ma SGR ama ni VAR.
Ndege tutaenda, lakini kwa sahi we want to target the people who really want to know who Padi is and they want to associate with who Padi is and they want to see Padi in the flesh.
Me, those are the people nataka around me. Mimi hao ndio watu nataka karibu na mimi.
Oh yeah. The people who want to see Padi in the flesh are the people we want. Wewe unafikiria, oh, kuona Padi lazima nikuwe na mamilion, sahii tumefanya ikuwe rahisi. Just come walk with us, talk to us, have fun with us. Just that.
Kuna wenye wanafikiria hivyo. You must have millions to kuja karibu na huyu mtu.
Bro, do you know your nini? Usiingize vidole kwa masikio tafadhali. Hiyo feeling si ya saa hii, ni ya baadaye. Sasa umekaa peke yako na uko idle.
Paps, mtu aliniuliza kidole na masikio gani nasikianga tamu.
Feeling ya kidole.
Ni kidole nasikianga tamu.
Masikio.
Ni masikio, si ndio? Kwa hivyo hao watu waje kutusumbua.
Watu jejo.
Hii maneno ya you used me iishe.
No, they used us. By the way, they always use us.
Ni wao ndio si kidole ndio inafanyanga masikio isikie mzuri.
They always use us every single day. They always use us.
If you know, you know.
And acha nikwambie, the people who have ever enjoyed intimacy in this world are women. That is why they're the most attached.
When you say you we men, you mean what? We men mean what?
Tunatumiwa sisi, we are tools. Because you know, for you as a man, 10 seconds is enough to satisfy you. Do you know that?
Papas, unanijua kweli?
Hapana, ngoja. Wachana na hii ujinga ile uko na.
Papas, umeniweka sekunde 10.
Wachana ujinga. Wachana. Nasema
Papas, unanijua? Papas, unajua kwa nini walinitoa Kilgoris wakanileta hapo?
hii si kazi. Unajua ulipatia bibi za wenyewe mimba.
Sasa ubaya mimba ndiyo tu. Lakini unanijua.
But coming to speak about the normal stuff.
Hii ni kisiagi bwana.
Ngoja, ngoja. Ichana kisiagi sana.
Kisiagi ya mtama peke yake. Mahindi inafanya kama kitu.
Haitoshe.
Ninapenda vitu ndogo ndogo.
To.
Delete.
Let me tell you one thing. Let me give you a theory of why women are the ones that have fun when it comes to intimacy.
Theory.
Yeah, this simple theory. Kitambo ilikuwa like ukianza, unajua women have a lot of theories of what they think about men. Ukienda kidogo 10 seconds, the way Padi said, oh, you're a weak man, and do that. But sometimes that's all men need. Sometimes 10 seconds. But because we need to prove something to you, we have to go and train and be these people and be a beast so that you can be able to enjoy. So who is actually enjoying this? Because for me, I can go for 3 minutes and feel satisfied. You understand? But for you, we have to go for 9 minutes so that you can be able to reach your destination. So who's using who? Because for me, I was done at 3, but I had to hold myself till 9. So who's using who and who is feeling more? Because now, 3 minutes yangu nishasikia vizuri, but so now I am uncomfortable trying to make sure that wewe umefika mahali umeenda. Unapata? So now nimeshatoka comfort zone.
Paps, wacha nikwambie kitu moja.
I am working. Usijaribu kuleta ujinga karibu na conversation ile najaribu kuongea na watu wa 1 minute. I'm really trying to tetea watu wa 1 minute hawana girlfriends and you're there trying to disown my nini theories.
Wacha tuongelee romantic talks. Ubao romantic. Unajua Kiluhya haina word romantic. Kwanza nilisikia Kikale ndiyo haina romantic. I don't know romantic kwa Kikale inaitwa kulamba. Kitu kama hiyo. Kulamba. So I'll say this. Kila sentence naongea ama nikifika paragraph ya kikomo unasema amen. Sikia. God alituumba vifani.
Si comedy, ako serious.
Yes, vifani. Alituumba vifani in a way, and sometimes I fail to understand.
Ako serious. Msicheke, ako serious.
But I'll say this. As much as ni funny, reason why nasema ni funny because I know nothing in this world that is genius than fun.
That is genius and fun.
Genius than fun. Hakuna kitu yenye iko genius kwa hii dunia that is not funny. Unaelewa? So all I'm trying to say, all funny things are genius.
Explain.
All funny people are genius. Ujinga ni sio kitu hivi hivi. I'll say this. It's funny that kama kuna dem mwenye unampenda na yeye anakupenda and you are in the middle of it na mnapendana, you will find yourself munafika hapo finish line pamoja.
Na mnapendana.
If you know what I'm talking about. Utapata mnafika kale kwa finish line.
Kuna watu wa difficult, baba.
No, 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 no.
We have difficult women.
Wewe kama una deal na kama una deal na mawe ya kusugua mguu, hiyo ni wewe.
We have difficult. We have difficult women.
Fanya sasa.
Wacha nikwambie the problem,
Hata hujasema, hujanipatia amen hata moja.
because mimi najua women are complicated creatures in this world.
When and they also know that we men are complicated.
Kuna wale washa connect. Sikiza. Kuna watu, kuna wanawake hawajui wanapenda nani. So mtafika, nyinyi wote mtafika destination moja saa ngapi?
That is the reason, that is the reason nakwambia hivi. Root cause ya hivi vitu yote ni watu wanaingia pale kama wako hivi. Wewe unafikiria huku, yeye anafikiria huku. Sana sana men tunafikiria hapo. Na yeye kama akili yake ishaenda mbali. Oh. Wow. Wewe utatoka na SGR, yeye atatoka na karibu niseme wheelbarrow.
Na helicopter.
Atatoka na nini? Atatoka na basi.
Usiseme wheelbarrow.
Sawa. Wheelbarrow saizi imekuwa personalized.
Imekuwa personalized. Usijaribu kusema wheelbarrow.
Wacha niachane nayo.
Usijaribu. Kufika destination na wheelbarrow is a problem.
Sasa this is the thing.
Hata huwezi chukua.
Utapata yeye ametoka na basi hapo, wewe umetoka na flight. Umefika Mombasa, yeye bado, na lazima umngoje ndio usikie raha, unaelewa?
Ndio muanze raha Mombasa.
Uanze raha. Ndio nakwambia. It's so much about I think love ndio imekosekana. There's no connection.
Not even love.
I'll tell you the truth.
It's just
Feeling, I'm feeliani.
Yes, it's just being in the same page. One, and for you to be in the same page, you need to be the same sync.
Yes, it is communication.
You need to sing the same song. You need to be the same rhythm, and all of you need to be wanting the same thing at the end of the day.
So this has nothing to do with us or them. It's actually both of us.
Hapana, wanawake wanasumbua.
Wanaume pia munasumbua.
Wako wapi? Wanaume mnasumbua sana.
This and more, of course, lazima tutakuwa tunapingana, lazima tutakuwa tunakrusiana, lazima tutakuwa tunapatana places fulani, lakini one thing that we have that is so much well unified ni we will be walking and talking together. Make sure uko na sisi, subscribe, talk na sisi, comment pale chini. Now, always make sure you travel na sisi. Trip ya kwanza tumesema ni 5th, and I want to make this so clear. We are going na wewe.
Yeah, make it.
Mimi nikipata hiyo basi niko peke yangu ni urongo. Paps is going to be there. I'm going to be there. Make sure your basi tumeipanda sote. Okay?
Yes.
Tell them something kabla tuishie.
Kabla tuishie, make sure you talk to us on the social media platform and make sure you tell us the best place we can be visit next, because for now we want to go for a very short trip that we're going to hang out with you. So talk to us. We don't care where you're saying. Hata kama ni kwenyu Kirinyaga, tutakam. Sawa, as long as we are together, we are with Padi. Lakini Kirinyaga, unless kuna kisiagi, kama kuna kisiagi, anywhere kuna kisiagi, we will tutafika.
Mtoka tuende Mbooni.
Na hivyo ndio show imeisha. Juu mimi I can't deal with this.
Is your boy Padi Wubonn ndani ya nyumbani yake, and I say see ya mpaka next time. And I'm expecting a lot kutoka kwako, including your presence kwa hii tour. Mwah.
Toodles.